Si unajua nilimfumania, lakini yeye sasa ni mbishi kama mshipa.
Okay, sawa, wewe achana naye.
Ila naomba nipe wiki hii moja tu.
Sasa tutafanya nini?
Bado ana nafasi ya kubadilisha kila kitu.
Hivi haya mapenzi yananipeleka wapi? Na nini maana halisi ya upendo?
Ila leo nataka tuende sehemu tulivu, nikakuelezee jinsi hali halisi ilivyo.
Na ukweli tuliokuta unaweza kuumiza zaidi kuliko unavyotarajia.
Hivi moyo na shida gani? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Hivi moyo na shida gani jamani, nashindwa kuelewa. Oh, pole moyo, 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 pole moyo, oh, pole moyo, umenipa maumivu makali, nashindwa kuelewa. Umenipa maumivu makali, mimi nashindwa kuelewa. Oh, pole moyo, pole moyo, pole moyo. Kiukweli najua ulimpenda, ila haina budi. Kweli najua ulimpenda moyo, ila haina budi. Kilio na moyo wangu, kilio na moyo wangu, kilio na moyo wangu, kilio.
Ah, nimejua tu. Atokeni huku. Nyinyi vipi? Mbona naona mnanifuatilia? Nawauliza, mna shida gani?
Hapana kaka, wala hatukufuatilii. Tulitaka kupima kiwango cha uoga wako.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Mkiangalia mimi na umri nilionao, ni wa kutishiwa nyama. Hebu acheni ujinga, ondokeni hapa.
Sawa kaka, tusamehe.
Hebu nendeni zenu hapa. Wanaume wazima lakini upumbavu kupenda kufuatilia maisha ya watu.
Pole moyo, pole moyo, oh pole moyo, pole moyo, oh pole moyo, pole moyo, oh pole moyo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Kwema.
Nashindwa kuelewa, umenipa maumivu makali, mimi nashindwa kuelewa. Oh, pole moyo, pole moyo, pole moyo. Kiukweli najua ulimpenda, ila haina budi. Kweli najua ulimpenda moyo, ila haina budi.
Dada, kimya chako leo kinatisha sana. Kuna nini?
Wakati mwingine nachoka kupigania mtu, naamua kujipigania mwenyewe.
Umeamua nini?
Nimeamua kumwacha Zinduna hata kama bado nampenda.
Sawa dada, ila hakikisha unafanya maamuzi sahihi kwa kitu ulichoamua.
Kaka, hayo ndiyo maamuzi yangu na wala sijashawishiwa.
Sawa dada, mi natoka kidogo, naelekea kwenye mizunguko yangu.
Sawa kaka, safari njema.
Sawa, ende salama.
Hivi ni nani aliyeanzisha huu mchezo wa mapenzi? Maana naipitia hali ngumu, ila na imani ataisha.
Pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo.
Vipi kaka, unaelekea wapi?
Hapana, niko tu hapa nje, nahitaji kupunga upepo.
Basi sawa, naomba tukae.
Haina shida.
Uso wako unaonyesha vita vya ndani.
Ni kweli brother, nahisi kama kuna vitu vimeanza kunizidi nguvu.
Nilikwambia sio kila kitu unachotaka kinafaa kuwa chako.
Ni kweli, lakini sasa Siwezi kubali kurudi nyuma.
Basi jiandae kupoteza kila kitu. Vipi kaka, mbona kimya?
Jeff, hebu naomba uniache, maana naona ukinikandamiza badala ya kunifariji na kunitia moyo. Alafu tambua wewe ndio mtu wangu wa karibu.
Naelewa. Kwa hiyo nataka nifanye nini?
Sina la kwamba, ila utambue unafaa usimame kidede na mimi kila hatua ninayopiga, wala sio hayo masimango.
Sawa kaka, ila tambua nina haki ya kuelekeza pale unapoteleza ili uishi kwa misingi imara.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Nasema pole moyo.
Dada, mbona unaonekana mtu aliyezama kwenye dimbwi la mawazo?
Imebidi kaka, maana najaribu kutafakari lakini sipati majibu.
Ni kitu gani hicho kinachokupa msongo wa mawazo?
Kaka, kusema kweli Zinduna anazidi kunichanganya.
Ya kuchanganya na nini?
Najifanya mtu mwenye msimamo sana, ili hali kweli uko wazi.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Yaani nilivyomfumania bado haitoshi, anaendelea kuniomba msamaha.
Sasa hapo shida iko wapi dada? Kama mtu ya kuomba msamaha.
Shida ipo kaka.
Iko wapi? Mbona mimi siioni?
Kumsamehe nataka, ila hataki kukiri kosa.
Kukiri kosa kivipi?
Si unajua nilimfumania, lakini yeye sasa ni mbishi kama mshipa, hataki kukubali kamwe.
Okay, sawa, wewe achana naye, ile endelea kuweka mkazo hadi ile siku ambayo ataamua kusema ukweli, ndio tamsamehe.
Ni sawa, na kama ataendelea kuwa mbahili, mi nitaumia hadi lini?
Usijali.
Naelewa, ila mimi ni mtu niliyevaa ngozi ya chui, ila ndani ni kondoo.
Haya sawa, ila ni heri kuwa maskini jeuri kuliko kuwa tajiri mtumwa.
Ukimaanisha nini?
Usijali, ipo siku utalifahamu hili.
Okay, sawa.
Ona ukomi, kila siku maumivu makali, wala ukomi.
Aruni, kuna kitu nimegundua.
Kitu gani Poka?
Hii story ya Rama na Zinduna, si unafahamu hii vita ni ya muda mrefu sana.
Nalifahamu hilo. Umegundua nini?
Wajua saizi kuna vuta ni kuvute, na hii huenda ukasababisha vita, na ikizidi huenda ikaleta maafa.
Hilo ni kweli. Sasa tutafanya nini?
Hapa hakuna cha kufanya zaidi ya kuchapa kazi tuliyopewa, ili kila kitu tukiweke wazi.
Sawa, lakini itabidi tuifanye kwa uweledi wa hali ya juu. Tusiifanye hii kazi kizembe kama tulivyokurupuka mara ya kwanza.
Sawa Aruni, nimekuelewa.
Sawa, twende zetu.
Sawa, twende zetu.
Ona ukomi, kila siku maumivu makali, wala ukomi. Oh.
Rama, leo mimi sitaki maneno mengi.
Basi sema unachotaka.
Rama, nataka uniambie ukweli hata kama utaniuma.
Nasha, ukweli gani wakati nilikwambia unipe muda? Ama una mengine?
Wala sina mengine. Mbona unataka kuniweka wazi kama unanipenda au la?
Nasha, sio tunashindwa kuweka wazi, ila nilikwambia siko sawa. Nahitaji unipe muda, hebu nielewe basi.
Kila siku Rama nikupe muda tu, mimi nimechoka.
Sawa Nasha, ila naomba nipe wiki hii moja tu.
Sawa, ole wako ipite, ndio utajua kilichomtoa kanga manyoya. Kwa heri.
Pole moyo, ah, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo.
Mambo vipi?
Poa.
Naenda wapi?
Naenda mbali na maumivu yangu.
Aisha, naomba unisikilize.
Nimechoka kusikiliza, leo nataka kuona vitendo.
Sawa, ila leo nataka tuende sehemu tulivu, nikakuelezee jinsi hali halisi ilivyo.
Sawa, ila kama utaniambia ukweli, nadhani leo itakuwa siku yangu ya mwisho kukusikiliza.
Basi sawa, tutakutana jioni.
Sawa.
Kwa heri.
Kilio jamani, kilio, kilio na moyo wangu. Kilio jamani, kilio, kilio na moyo wangu. Maumivu na maumivu, na maumivu,
Kaka, kaka, kaka!
Umenishtua.
Pole kaka.
Asante dada, wala usiwe na shaka, nishapoa.
Kwani umekumbwa na nini?
Hamna dada, ila leo nimeingia cha kike.
Cha kike kivipi?
Sema kweli dada, nimeuponza.
Hebu nyoosha maelezo, maana sikuelewi. Mara umeingia cha kike, mara umeuponza, kuna nini?
Rukia, nimetoka kwa kina Aisha.
Vipi, umeanza kazi?
Ndiyo tumeanza, lakini mambo sio mepesi.
Na ukweli tuliokuta unaweza kuumiza zaidi kuliko unavyotarajia.
Una maana gani kusema hivyo?
Dula, wewe tupe muda tufanye hii kazi kwa umakini, kisha kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, nyi fanyeni kazi yenu.
Sawa Dula.
Yaani dada, kadri siku zinavyozidi kusonga ndio nazidi kuchanganyikiwa.
Wewe usijali, endelea kuwa na msimamo na usibadili maneno unayomwambia, mwishowe atakuelewa.
Ndio maana nakupendea hivi dada yangu, maana wewe una akili nyingi. Acha ni ucheze huu, ukinishinda nitakugaia pasi, huenda wewe ukafunga goli.
Sawa, nataka kupika kaka, ila mkaa umeisha.
Sawa. Wewe shika hii 200, nenda ukanunue huo mkaa, kisha uongeze na nyanya. Sawa?
Sawa kaka.
Hivi haya mapenzi yanipeleka wapi? Na nini maana halisi ya upendo? Ni kupenda na moyo ama kuna kitu chengine labda? Maana sielewi, yaani mtu ajitolee na moyo wake wote, lakini mtu hilo analiona kama picha, kitu ambacho hakiongei wala kuhisi. Jamani, upendo, si nitakufa mimi walai. Nahisi hicho ndio kinachofuata kwa sasa. Sijui niache naye vita ambayo sioni hatima ya ushindi wangu, lakini moyo wangu unakataa kabisa. Jamani Rama, kwani ulinipa nini mwenzio? Basi angalau nihurumie hata kwa ndoto, angalau nami nijihisi mmoja kati ya watu wanaofurahi kwenye hii sayari ya mapenzi Nasha. Ila kuna mtu ananipa moyo na kunifanya niendelee kujikaza. Umi, we rafiki yangu wa ukweli, Mungu akupe maisha marefu, maana we ni mtu wa kipekee.
Bado ana nafasi ya kubadilisha kila kitu.
Na kama nikisema ukweli, kila mtu ataumia.
Na ukinyamaza utaumia wewe peke yako.
Nalifahamu hilo, ila sina budi.
Sawa, wewe endelea kulia kama kipusi, ili hali vyakula vyaliwa na wenyewe.
Ni sawa, mi sina shida, hata kama nitambulia miba, bora nile. Ila nikuache, naelekea hapo nyumba ya meli.
Sawa, tuweze.
Hapana, hatuwezi kuongozana, maana haya ni mambo yangu binafsi.
Sawa, safari njema, ile uchunge usije ukajitia kitanzi, maana naona mawazo yamekulemea.
Sawa, kwa heri.
Sasa sema, ukweli ni upi?
Aisha, najua huwezi kuniamini kwa sababu unaamini ulichokiona wala sio ninachokuhadithia.
Zinduna, lazima niamini, maana hata ingekuwa wewe ungeamini ulichokiona. Na tena kibaya zaidi, niliona mimi mwenyewe na wala sikuambiwa.
Sawa, Ila tambua umeamua kutesa moyo wa kiumbe kisichokuwa na hatia.
Kiumbe kisichokuwa na hatia?
Ndiyo, hatia.